Huwezi ukawa hauna mzigo, mipango yako bado haijakaa vizuri, hela bado haijakaa vizuri, alafu kawa unajiamulia tu uvae mavazi gani.
Mzigo yani hela, sio?
Mimi sina mzigo, inabidi nivae mavazi kama haya, nichomekee ili nitege, niweze kuingia kwenye baadhi ya maofisi nikafanya lobbying. Huwezi katika hali kama ya kwangu mimi nikataka nivae kama Millard anavyovaa, kofia kaiweka nyuma, kavaa t-shirt, alafu unaingia kwenye maofisi ya watu, watu wanamuona, wanakuona muuni tu.
Utaonekana kibaka.
Lakini simuona Millard, mifumo ishakaa vizuri. Ndio maana unaona anakula chepe, anageuza nyuma, anaweza kaingia ofisi yoyote, anaweza hata kaalikwa Ikulu na Mheshimiwa Rais akaenda kapiga hivi hivi na kofia yake akageuza nyuma.
Na kofia yake.
Kwa hiyo inatufundisha nini? Inatufundisha kwa watu kama sisi ambao mizigo bado hatuna, inabidi tuendelee kuvaa hivi hivi, tuwe watanashati.
Lakini sio kwamba sio swala la mzigo, labda ni swala la identity. Watu wamekuzoea hivyo
Style.
Ah, bwana wewe, bwana wewe.
toka kitambo. Eh?
Hii unajua hii nchi bwana inapokwenda.
Mambo boss.
Yaani unasikia?
Uko fresh? Mambo nenda?
Wewe nani?
Hamna noma.
Wewe unafikiri hapa anaweza kaenda tu akaingia tu kwenye ofisi yote hivi ghafla ghafla hivi na malaba yake na t-shirt kama hii na chupa yake ya juisi hiyo.
Na chupa ya juisi hiyo.
Lakini umeona Mwenjwa anaweza kaingia na wewe si balozi wa chupa gani ile? Afya.
Afya.
Anaweza kaingia na chupa yake afya, ofisi yote anaingia na afya na kula chepe kageuza nyuma. Watu bila ni karibu bwana, bila ni karibu. Kala zake ya Force One chini. Sisi hatuna mizigo, lazima tuvae moka safi, mashati tuchomekee, tufanye lobbying kwenye maofisi. Au unakataa hiyo?
Hatuna nini?
Wewe usimuige Millard, utaumia. Wewe tayari mifumo ishakaa vizuri.